Zaidi ya wataalam 100 kutoka Afrika wamepokea mafunzo kuhusu uongozi kwa lengo la kuboresha biashara, taasisi mbalimbali na kuimarisha uchumi kupitia mpango wa kustawisha uongozi uliofanyika huko Mombasa. Kundi la hivi punde la maafisa wakuu 13 wa mashirika tofauti lilifuzu baada ya kukamilisha mafunzo ya majuma 12 ya uongozi yaliyoandaliwa na kampuni moja yaliyojumuisha mafunzo kuhusu maamuzi, mawasiliano pamoja na utatuzi wa mizozo. Maafisa hao waliofuzu walitakiwa kuwajibika zaidi katika kuwahudumia watu.
We believe that leadership is not about titles or positions. Leadership is about influence. It's about responsibility and service.
The idea is we connect with the private sector, and the private sector is the one that gives us the opportunities. They trust us with the opportunities, and then we now source candidates.